Haujalala mpaka sasa hivi?
Nilikuwa nimepumzika lakini najisikia kiu.
Okay. Mimi pia nilikuja kunywa maji.
Usiku mwema.
Na wewe pia.
Mustafa, Mustafa, Mustafa,
Dada unaangalia nini? Hem, nionyeshe basi dada, nachokiangalia.
Nikuoneshe nini?
Mama kaniambia amekutumia.
Amenitumia nini mamako?
Kakutumia picha.
Sasa angekuonesha yeye.
Dada, sasa kila kitu nitamwambia mama jamani.
Uoneshwe kitu hapa.
Dada. Kwanza nimeambiwa shemeji yenyewe mbaya. Ndio maana nakataa kunionyesha. Nafikiri angekuwa mzuri ungenionyesha kwanza mfupi.
Eh?
Mweusi mbaya kama nini.
Ningekuwa sina mpango wa kukuonesha lakini kula chuma hicho.
Wow, mashallah.
Unamwonaje shemeji yako?
Mzuri sana. Shoga yangu sasa kwa nakataa kunionyesha ni dada yangu jamani, wakati na shemeji mzuri.
Wow.
Hata dada yangu unajua kuchagua wewe.
Sasa mbona unamsifia sana shemeji yako?
Dada.
Utagombana sasa hivi unanichanganya.
Kwa mimi nitamchukua huyo.
Ushanikwaza. Kilichokuleta umeshakiona. Nenda.
Na hata siendi.
Utanuna.
Siendi.
Ondoka bwana, nini lakini?
Sasa niende wapi wakati mimi nimetoka huko nimekufuata wewe?
Si nimeshakuonesha picha, unataka nini tena?
Dada. Kwani si tunapiga story tu, kumuongelea tu kidogo ndio imekuwa kwa.
Sipigi story na mtu mimi namwangalia. Mume wangu mtarajiwa. Sina story tena.
Dada.
Sina story. Wewe nenda zako kaendelea na maisha zako zingine, mimi niache.
Dada, mbona unakuwa hivyo? Siku zote tunacheka wote, leo hii unanifanyia hivyo mimi kweli?
Nishapata kucheka naye. Nishapata kucheka naye.
Dada.
Utakasirika.
Basi siangalie.
Utanuna sasa hivi.
Basi siangalie basi.
Sasa uende. Wewe kimekuleta hapa umbea.
Kwa mimi nikikaa naye kuna shida gani?
Uzuri. She uzuri. Uzuri. Amka.
Afu dogo wewe msumbufu.
Amka ndugu yangu, wakati.
Baba, ishafika alfajiri tayari.
Hapana, alfajiri bado haijafika. Ila tuna swali zile swala za usiku za kumlilia Allah, mambo yetu atunyoshee awe mazuri.
Baba, sasa wewe baba, kwanza huo ndio uzuri. Lakini sasa wewe unakuja kuniambia mimi swala za maombi ndugu yangu. Mimi sasa hivi shida sina. Na ndio maana umekuta hapa nimelala. Yaani shida sina, shida ndogo ndogo hizi mimi. Sasa unavyoniambia mambo ya maombi baba, nenda kaombe wewe.
Lakini ndugu yangu, jana tumekubaliana usiku na ukawa unalalamika kwamba mimi sina kazi. Mimi nikakwambia tuamke usiku ukamlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengine mambo yako yanaweza kanyooka. Sasa ukiwa unaweka uzito uzito, yani huu inakuwa ngumu. Hebu amka wana, ni jambo tu la dakika chache tu.
Dogo, wewe mbona msumbufu sana? Nimekuambia nenda kaswali. Mimi nitaswali alfajiri. Unielewe, ndio uzuri. Mbona mpaka wasikie majirani kaka? Mpaka watu wasikie kabisa kwamba huyo bwana mbishi kuswali. Baba, nimekuambia mimi sina shida ndogo ndogo, wewe nenda kaombe. Au ehe, okay. Sasa sikia. Kaniombee na mimi. Au unasemaje?
Sawa, mimi sijakataa. Mimi nitakuombea kama ndugu yako. Sawa? Nitakuombea vizuri kabisa. Lakini na wewe ukiweka nia, ukiomba wewe mwenyewe, mambo yanakuwa mazuri kaka.
Baba, ndugu wangu, mbona ubishi unazidi? Na hiyo yote kutwa kuniamini mimi ninachokiongea kaka. Hiyo swala sio lazima, baba. Wewe niamshe mimi swala la lazima, hata sio mbishi. Tunaondoka wote mpaka msikitini. Lakini sio lazima hii kaka, nenda.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mungu hapendi, usifanye hivyo.
Sawa, mambo yangu yanyoke. Sasa mimi leo ombi langu kulala kitandani hapa nipumzike.
Sawa? Mimi naandaa hapa jagi, sawa? Uje uchukue uzo, jagi la maji, sawa?
Yaani udogo msumbufu sana huyu. Lakini mbona kijijini kule nilikuwa nalala usingizi na relax. Amna koko koko, amka, twende tukaswali. Mara bilika nimeweka hapa, mara hivi. Jamani, mimi niacheni nipumzike, na wewe ukinichanganya mimi nahama. Mimi nahama hapa unioni.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi, mbona umejiandaa asubuhi, unaenda wapi?
Nilikuwa natoka mara moja naenda kumwona Idris.
Oh, lakini sio leo ni siku yako ya kujiandaa. Nataka tutoke nende nikakununulie kanzu na vitu vingine.
Hapana baba, usijali. Nilipotoka Sudani nilipewa kanzu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niko sawa.
Sawa. Basi wacha nikupatie pesa kwa sababu ya kujinunulia sendo na vitu vingine.
No, baba, usijali. Pesa ninayo ya kutosha. Ndio maana nataka nitoke nikamwone Idris ili tuzunguke ili nichukue vitu vyote.
Okay.
Tafadhali mzee wangu.
Sawa.
Okay. Takia siku njema.
Haya, kuwa makini.
Shoga yangu.
Niambie ndugu yangu.
Umemwona huyo Omar?
Ndugu yangu nimemwona mtoto mashallah.
Yaani moyo wangu sijui hata nikuelezaje. Nimempenda mpaka basi.
Wewe usiniambie. Lakini shoga yangu sikiza nikwambie. Kumbuka umeolewa humu ndani una mume tena wa ndoa.
Yaani nafsi yangu haina raha.
Yaani natamani muda wote nimuone nikae naye karibu.
Ndugu yangu, kuwa makini. Kweli mtoto mwenyewe mashallah, sikatai, lakini wewe mke wa mtu ndio uwe makini ndugu yangu, maana ndoa isije kuwa ndoano.
Mke wa mtu nini bana, ndoa zilikuwaga zamani. Ah, mimi hata sitaki kufikiria hivyo vitu.
Yamekuwa hayo tena wewe huyo.
Yaani ungenijua ninavyojifeel kwake. Yaani ninampenda mpaka nampenda tena.
Usiniambie dada, umeoza na umeoza, umeoza kweli. Lakini Omari mwenyewe Omari kweli.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani akili yangu ninamwaza yeye tu hapa.
Kuwa makini tu ndugu yangu, mimi sina kingine cha kukusihi zaidi ya hiyo. Pambana unavyojua, lakini kumbuka wewe mke wa mtu. Tena sio mke wa mtu tu, ni mke wa babake.
Yaani kama ningeweza hata hiyo ndoa ningeiahirisha.
Umefikia huko ndugu yangu?
Ndio.
Kwani hiyo ndio kitu gani ndugu yangu? Hata akioa, ukishafanya jambo lako, ukishampata hamna nono.
Hicho ndo nachokupendea shoga yangu.
Haya bwana, mimi niondoke zangu.
Haya, ngoja nikutoe basi.
Afu namuona Omari yule pale.
We.
Lione sasa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam sheikh.
Kheri.
Hey Idris.
Karibu. Karibu sana.
Shukrani sana ndugu yangu. Shukrani sana.
Ndio.
Jana nilikupigia simu na kiuzuri ulipokea na nikakwambia kabisa kwamba nahitaji kuzungumza naye.
Ni kweli.
Idris, kuna kitu nataka unishauri, lakini pia nitaomba usinifiche kitu chochote kile. Nataka uniambie ukweli. Unajua baba amenichagulia mke, na kama unavyojua mzazi huwa akipanga kitu basi sidhani kama kuna mtoto wake yoyote anaweza akakipinga. Ni sawasawa unaposema kwamba kama mimi binafsi siwezi kumpinga babangu kwa kitu chochote kile, kwa sababu najua jinsi gani ninavyompenda. Idris, baba amenichagulia mke,
Najua.
lakini sasa kitu ambacho kinaniumiza kichwa, unajua sijawahi kumuona hata siku moja mwanamke, hata picha yake tu ile kuiona kwa macho sijawahi.
Da. Kwa hiyo hilo ndo linakutia mashaka sana.
Hapana, sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba siwezi kumpinga baba yangu kwa kitu chochote kile, lakini shida yangu nataka nimuone huyo mwanamke naenda kumuoa, au kama sijamuona basi at least nipate hata picha yake tu nimuone.
Hicho unachokizungumza mimi sio kama sikuelewi, na kuelewa vizuri sana. Unajua ndugu yangu Omar, swala la ndoa ni maliziano baina ya pande hizi, pande mbili, mwanaume na mwanamke. Wale wanapoliziana, yani swala la ndoa linakuwa jepesi sana. Najua wewe kitu ambacho unachokitaka, unataka hata umuone kwa sura. Hilo swala naomba mwambie tu shehe, kila kitu kitakaa sawa. Kwa sababu ukilalamika kiukweli, hata mimi, hata hiyo picha huyo mwanamke mimi sina, lakini Sheikh Azizi anayo, na ukimwambia swala hiyo hawezi kukupinga. Ugumu uko wapi sasa hapo ndugu yangu?
Unajua sio kwamba nimekuja kwako nimelalamika au la, lakini nachotaka kujua ni kwamba
Unalalamika kwa sababu muonekano wako na jinsi unavyozungumza unaonekana kabisa unalalamika. Kaka, mwambie shehe, anakuonyesha tena. Mashallah, mwanamke ambaye aliyekuposea ni mwanamke mzuri sana kiukweli. Hata mke wangu mimi anamfahamu vizuri Warda, na ameniambia pale Omari amepata jiko.
Mwanamke mzuri, mwanamke mwenye maadili. Yaani kwa ujumla ni mashallah. Allah amekufanyia wepesi ndugu yangu. Amekufanyia wepesi shehe wangu. Wala wewe usiwe na hofu yoyote.
Sawa. Sawa, Sheikh Idris. Mimi sina kingine chochote cha ziada cha kukwambia, kikubwa nilitaka tu ushauri wako na kama nilivyokuelezea hapo.
Ndio.
Lakini kwa sababu tushafikiana mimi naye, haina shida.
Inshallah wewe utamuona shehe, atakuonyesha kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Je, nikuandalie kahawa basi.
Usijali, acha tu mimi niende.
Ni hilo tu.
Hilo tu ndugu yangu.
Ah, shehe wangu, upate hata kahawa kidogo.
Sheikh Idris. Haya, nikutakie siku njema basi.
Eh? Ah, inshallah.
Sawa.
Haya. Karibu sana.
Vipi, ameshaondoka?
Hey, ameshaondoka.
Sasa kuna jambo nataka nikwambie. Umeshajiandaa? Maana kesho ndo harusi ya kijana wetu.
Alhamdulillah, kila kitu kiko sawa. Na hapa nilikuwa nazungumza na Raya, kuna vitu vilikuwa viko sawa, lakini alhamdulillah tushaviweka sawa. Mpaka nguo tutakazozivaa mashallah, alhamdulillah zimekaa sawa.
Mashallah, mashallah, shughuli ya mwanao umeibeba. Kwa kweli hata mimi najisikia furaha sana kuona wewe umeishika hii harusi hasa.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu, lakini cha kwako ni cha kwangu, kwa hiyo lazima hichi kitu nikibebe kama cha kwangu.
Dhahir, hujakosea. Ni jambo zuri sana ambalo unalifanya. Manake hata kijana wetu ataona nimeoa mke aliyokuwa yuko vizuri kwa babake.
Ondoa shaka mume wangu.
Sawa sawa. Basi inshallah ni hilo tulikuwa nataka nikueleze.
Sawa mume wangu. Basi inshallah tuombe dua hiyo siku ifike salama. Basi.
Amin. Amin.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mzee, kwanza niseme nashukuru kwa vile umenipokea vizuri nyumbani kwako, kwa sababu umenipokea vizuri mpaka nimekaa. Nashukuru. Lakini mimi nimekuja hapa mzee, nina shida.
Shida gani?
Mimi nimekuja kuposa binti yako.
Unawajua binti yangu? Unawajua au unamjua?
Nawajua binti zako wote wawili nawafahamu. Kwa nimeona tu nije nyumbani moja kwa moja niweze kuposa kuliko kupita kona kona nyingi kufanya uuni.
Latifa, Latifa, hebu njoo na mwenzio hapo. Yuko? Yuko? Njooni hapo. Ah, yupi hapo?
Huyo hapa mzee.
Yupi?
Huyo.
Ah, toka. Tokeni. Sasa wewe ndo mshenga.
Hapana, hapana mzee, mimi nakuwaje mshenga? Mimi ndo nimekuja kuposa mwenyewe.
Wewe ndo unakuja mwenyewe kuja kuposa kwa baba mkwe. Unakuja wewe. Eh? Mshenga wako? Mama uje mwenyewe. Eh? Umesoma dini wewe?
Ndio, ndio mzee.
Umesoma dini wewe? Eh?
Ndio.
Hebu nisomee sura Al-Fatiha.
Unajua nini mzee? Mi long time toka nimeenda madrasa ilikuwa ni muda kidogo. Surati Fatiha ndio ile ambao tukiswali mwisho tunasema amin, si ndio hiyo?
Subhanallah. La ilaha illa. Huwezi kuisoma?
Mzee wangu ungenianzishia kidogo kwa sababu ni muda mrefu nimekuambia.
Nikuanzishe mimi? Toka kwangu, toka. Ondoka. Ondoka bwana, tusibishane hapa kwangu. Ondoka bwana. Ondoka. Unaletea nini? Unaletea hali kama hii? Nini? Vinywele saba miti. Latifa,
Naam.
njoo hapa. Sogea huko. Huyu muuni alitoka hapa unamjua? Eh? Yule muuni unamleta hapa? Tazama vinywele vijisokota sokota sokota. Afu kanyoa sikapuna humu. Nini mtu kama yule? Kavaa pensi hapa, magoti pia hajashuka huko, pensi imetoka hapa. Anaweza kuingia hata msikitini ule. Sikiliza Latifa. Sija kukataza wewe kuolewa. Tafuta mwanamume. Umeona dadako amechumbiwa na watu wenye dini, wanaijua dini. Wewe kwa nini unaharakisha? Yule muhuni, tizama kipensi hapa, magoti yote yako nje, yote yako nje. Ondoka. Oh. Subhanallah. Watoto watanumiza kichwa.
Mama, karibu.
Asante. Omar, naweza kukusaidia?
Hapana, mbona malizia tu mwenyewe. Usijali.
Naomba nikusaidie, wewe ni bwana harusi bwana.
Usijali mama, hata hivyo nishamaliza kila kitu, bado hii tu mara moja.
Acha nikusaidie.
Mama.
Acha nikusaidie.
Mama, please. Namalizia mwenyewe.
Shida iko wapi kwani Omar? Nipe nikusaidie. Wewe ni bwana harusi. Kaa pale. Acha nikusaidie. Omar,
Naam.
kuna kitu nilitamani kukwambia.
Kitu gani?
Au basi.
Haya, mama, inatosha tayari. Inatosha mama.
Acha nimalizie.